Wewe unitongoza umkatalia chongo kweli? Oh. Hapa mwezi kujihadhari. Mdogo mdogo, yaani mdogo mdogo.
Kijiji chetu.
Mambo.
Poa, mzima?
Mi mzima, sijui wewe.
Mi mzima.
Samani dada yangu, huku ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea hapo chini kuchukua kuni. Si unajua mchana wa mida mankuli.
Nimekusimamisha kwa sababu kuna mapenzi asili yanayoendelea kuhusu mpenzi wako MC pamoja na Nderoza.
Nderoza yule unayemjua hapa kijijini?
Nderoza huyu huyu hapa kijijini. Ila mpenzi wako MC anakosea sana, na jambo analolifanya ni sawa anachukua manati kuwapiga ndege wawili kwa jiwe moja. Sasa basi, kaa makini, la si hivyo utaachika.
Yani fulu kizaizai, hiki kijiji kina vingi visanga. Tatizo kijiji chetu kila mtu anajiona mwamba. Maji ndo kisanga, hadi anamiliki bomba kikatika maji anaomba. Kijiji ni fulu vibweka, huku paka na anabweka. Hata kama hujalitafuta kwenye kijiji utalipata. Yani kwenye kijiji chetu kuku na kaza. Kwenye kijiji chetu kijifanya mzuri utapenda. Kwenye kijiji chetu wabaya ndo wanaolinga. Kwenye kijiji chetu baba mwenye nyumba kapanga, mchana kujifanya mganga, usiku chawi ndo
Tumsifu Yesu Kristo shemeji.
Milele amina. Yaani shemeji, nimefurahi sana kukuona hapa. Maana nilikuwa nawaza nitakukuta wapi? Shemeji, mimi na matatizo, na matatizo yangu unayajua. Kuhusu rafiki yako. Yaani sasa hivi ana muda hajaja huku nyumbani. Shemeji, kama unavyojua mimi na watoto, tena na watoto wawili. Wale watoto wanahitaji kula, wanahitaji matumizi, mimi sina. Yaani hapa shemeji yangu nimeshukuru sana kukuona hapa. Kama unacho chochote shemeji yangu naomba unisaidie, maana nina nyakati ngumu sana.
Yaani shemeji, unavyoniambia hivi mwenzako moyo unaniuma kweli. Hivi mtu kweli ana akili za timamu anakuacha wewe na familia yako kweli? Mtu watoto wawili unaopata. Eh? Mwingine usi unamnyonyesha yule bado ananyonya, na mwingine mdogo yule unamwita nani, Kaburi si nani? Jamani. Jamaa na roho mbaya huyu. Mimi ningekuwa na pesa kweli ningekupa shemeji. Lakini mwenzako mpaka niende kudunduiza huko, niingie mtaani nipige ndege naenda kumuuziaga jamaa mmoja hivi anaitwa Mogadishu au Shivu Kondera. Yupo nyumba moja pale nzuri nzuri sana, ndege wale anawapendaga. Anawafuga. Kwa nauziaga 10,000, 15,000 napataga hela. Sasa leo sijauza shemeji, ningekupa mwenzako.
Shemeji, hata kidogo tu sasa hivi, maana hata hivyo nilipotoka nyumbani hakuna chochote. Naomba unisaidie shemeji yangu.
Sasa wewe nataka nitoe akiba yangu ya mfukoni. Shemeji, mi sawa, nawezi kukupatia hiyo pesa, lakini mi naona kama huyu jamaa majukumu haya ameyashindwa. Yaani familia hii ameshakimbia, yaani wewe jua wazi kabisa umeshakimbiwa. Sasa shemeji, mi nakupa hiyo 3,000, lakini sasa tunafanyaje masuala yetu?
Shemeji, mimi nishakuelewa.
Unielewa?
Wewe nisaidie tu.
Ndio napendaga. Haraka tu ameshanielewa. Nilikuwa na akiba changu nimekaweka. Kukatoa ilikuwa ngumu.
Ngaa mume wangu, naomba huku chooni usitoke mpaka nitakaporudi.
Nafikiri mchezo mchezo tu kaki mkanga atoka hivi hivi shemeji. Nilimuuza ndege yule, ndege wangu wa jana yule kimsigi kuna 3,000 hapa. Hii. Sasa hiyo inatosha hiyo. Masuala ya unga pamoja na nini? Uchuku dagaa pale kwa mzee nani Makunyanga. Jioni ya leo. Maana sasa kama utapika unipime kwenye 3,000 hii.
Sawa shemeji.
Unielewe? Sawa. Mali imechukua yangu. Yaani kwa jidaki ndio.
Kwa heri shemeji, baadaye.
Ah, shemeji. Shemeji. Sio shemeji tena. Hiyo sio shemeji. Yaani hiyo tukiwaga mtaani tu ndo tulikuwa tunaitana hivi, lakini sasa kwa sababu sasa hivi mwana manati nimeyafunga siatumi tena. Namtumia shemeji masuala yetu ya
Sasa mke wangu Kipyuda, mimi nikae huko chooni mpaka muda gani? Na hii harufu huko chooni inakuwaje?
Nimeshakwambia usitoke mpaka mimi nitakaporudi. Mimi si ndo nilokuleta huku chooni, ndo nitakaye kurudisha ndani.
Jamani mke wangu, Yesu wangu na Maria. Mbona unakuwa na roho mbaya kiasi hiyo mke wangu? Sasa nikae huko nifanye nini sasa? Sasa hii yaani hata Mungu mwenyewe hapendi. Ni mambo gani haya sasa Kipyuda ananifanyia mke wangu? Na huko chooni kwenye harufu yenyewe ni kali. Naoga natoka bwana. Sasa penyewe ilibidi anatakiwa aniogeshe. Sasa mimi sioni, napata shida ya kuja kuoga mwenyewe. Mwanamke gani wewe? Kuna hata roho ya huruma. Yaani ningejua ningeenda bora kwa huko Moshi. Mwanamke wa Kichaga. Tuje tupambane kwenye kutafuta hela. Sango zangu zilikuwa hapa zimeenda wapi? Mke wangu Kipyuda. Kipyuda mama. Yesu, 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 Yesu wangu na Maria. Kiru.
Ah, vipi shemeji?
Safi mambo.
Fresh, naona ile mambo safi au sio? Sasa mimi hapo naona mguu kuna kuja kwako, si unajua? Nimeingia pale mtaani kamefunda sijamkuta, nikasema sio pengine lazima atakuwa kwako.
Nikasema hapa ile aina ya kumsubiria hapa nyumbani, ngoja nimfuate nyumbani kwako, si unajua zile.
Kibisa bwana. Mimi kwangu kakako hayupo. Sijaonana naye kabisa leo.
Nyumbani kwako hajaja?
Mimi sijaonana naye kama nilivyokuambia. Ila kama atakuwa amekuja nyumbani basi salamu nitazikuta. Na kama nitaonana naye basi pia nitakwambia shemeji yangu.
Da. Basi sawa, kwa sababu nilikuwa nakuja kwako na nyumbani kwako nimeshasema hayupo. Mimi ngoja nirudi mtaani nikachili nikamsikilizie huko huko mtaani, si unajua.
Kama nitaonana naye nitamwambia basi kama ulikuwa unamtafuta.
Haina noma shemeji. Haya.
Wewe Kisebengo wa mtaa, nilikuwa nakutafuta kwa udi na uvumba. Kinachokufanya utembee na bwanangu nini? Umekosa mabwana wote hapa kijijini mpaka umemwona MC peke yake.
Kwanza ulikuwa unanitafutia nini? Alafu kingine kuhusu kutembea na bwana wako, kwa nini asitembee na mimi? Unanionaje kwanza?
Hujui kama ndo mtu wake? Kashatoa barua, kashatoa mali hadi bado ndoa tu. Wewe Kisabisa Binga unakuja uharibu ndoa yetu. Eh? Umetumwa au umeagizwa?
Mama we, kizuri kula na nduguwe upo. Yeye ataliwa sana. Sikia mdogo wangu, kaa kwa kutulia.
Ah, yani unaongea na mwenye mali afu unakuja juu. Kama unajiamini sogea hapa. Sogea hapa.
Nasogea kama hivi. Afu unifanye chochote.
Yaani wewe leo umenikuta vibaya, ungenikuta katika mudi zangu wewe. Yaani ningekufunza leo. Ningekutoa manundu sio mzima.
Yaani ile ni mali yetu sisi sote tunaila, upo bibi eh?
Hata kama hujalitafuta kwenye kijiji utalipata, yani kwenye kijiji chetu kuku na kaza. Kwenye kijiji chetu kijifanya mzuri utapenda. Kwenye kijiji chetu wabaya ndo wanaolinga. Kwenye kijiji chetu baba mwenye nyumba kapanga, mchana kujifanya mganga, usiku chawi ndo linawanga.
Na mzigo wako najua nilichukua pasi na ridhaa yako, na nimeona nikurudishie tu. Na nimegundua wewe ni mkubwa sana kwenye uchawi kuliko mimi. Mimi ni mchawi tu mdogo mdogo hapa kijijini, bado nipo katika hali ya kuchukua ujuzi. Kwa hiyo naomba unisamehe kwenye hili nililofanya.
Oh, umelitambua hilo? Wewe ni mchawi mdogo sana hapa kijijini na huwezi kunifikia mimi. Hapa nimekuja kwa sababu ya kulipiza kisasi kwa mume wangu. Na ule usiku ulikuwa kwenye mitego yangu, ila ukaingilia. Nina kisasi kizito sana. Mume wangu, wazazi wake waliwaua wazazi wangu. Naomba unielewe, ukiniona kwenye anga zangu ukae pembeni. Na haya tuliyoyaongea yaishie hapa hapa, nisisikie sehemu yoyote. Unaweza ukaondoka.
Sawa.
Mama, hapana. Siwezi nikamsaidia yule kijana. Kwa dharau ambazo amenionyesha, inaonyesha wazi kwamba yule hana shida. Mimi ni mganga ninaheshimika hapa kijijini. Kwa kelele ambazo amezipiga yule kijana, zimenifanya mimi nishindwe kuheshimika. Zimeshaanza kunipotezea baadhi ya wateja. Wateja wangu wamepungua mama yangu kwa sababu ya kijana mmoja tu. Mimi siwezi.
Nakuomba umsaidie. Hajui alitendalo. Sikiliza mtaalamu. Chumvinyingi unajua bado ni kijana. Na madhila aliyomkuta hayastahili na umri wake. Jali kazi yako, naomba msaidie ili tuepushe mengi hapa kijijini.
Mama, nakuheshimu sana. Tafadhali usifanye mpaka tukavunjiana heshima. Na kazi nyingi za kufanya, bado nina wagonjwa na wahudumia. Kwa yule kijana hapana mama, utanisamehe. Utanisamehe mama.
Huku kwetu wema sumtaji, ubaya ndo mezaga, asa ukiwa mwitaji watakugalagaza. Bora ufe kwa malazi, sio ushindwe kuzaa, huku uchizi so upewe radhi, yani mtu anarogwa. Ayo, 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 Kijiji chetu. Ah, ah.
We nimekuona kwa macho yangu mawili, eyes contact. It is your macho mimi. Nimekuona ukiwa na mke wangu. Tena unamkabidhi kakimzigo fulani, sijui kitu gani unamkabidhi, mnashikana mikono. Na unajua kabisa kwamba wewe ulishuhudia maiti ya mke wangu. Wewe ulimvesha sana mke wangu. Na mpaka siku ya mwisho tumefika wote nyumbani, ukatoka mbio na msuli wako huo huo. How come man? Kukuona huko na mke wangu alafu unazungumza naye bila shaka yoyote. Naomba uniambie kuna siri gani ambayo ipo kati yako wewe na mke wangu?
Kwa kuwa nimeambiwa ni siri, basi nitakwambia mwisho wa siri. Kifo.
Ah, tupige gang na magang yake. Chupilo, chupilo, haya chupilo, chupilo, jamani chupilo, chupilo, chupilo. Kiru. Najua. Ayai.
Nauliza chupi la nani limeanikwa juu chooni? Nauliza chupi la nani limeanikwa juu chooni? Wanangu chupi la nani wewe limeanikwa juu chooni? Wanangu chupi la nani hili limechanika kwa pembeni? Ah, chupi la nani limechanika we ulioni? Nauliza chupi la nani limenidondokea usoni mimi. Basi tena halo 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 halo, nagonga mlango nifungulie halo, eti na kama la mkeo niambie, nataka nijue, maana leo naona nuksi mie. Kama la mkeo niambie nijue, maana leo naona nuksi mie. Kama la mkeo niambie nijue. Ai tena jamani, oh jamani oh. Nauliza chupi la nani? Oh, chupi la nani? Limeanikwa juu chooni. Limeanikwa juu chooni. Nauliza chupi la nani? Oh, chupi la nani? Limeanikwa juu chooni. Limeanikwa juu chooni. Wanangu chupi la nani wewe? Limeanikwa juu chooni. Wanangu chupi la nani wewe? Limechanika kwa pembeni. Wenga mwapendo terebu mai kusile mama haya wenga mwapendo terebu mai mwakurungwa ngara ndo binyatete wabuye kwako tupu makotojika mwapendo telebu haya basi katiye ya katiye ya katiye ya mama katiye ya katiye ya katiye ya haya basi katiye ya katiye ya katiye ya mama katiye ya katiye ya katiye ya dada. Eti unene wa chupi kama la mama mwenye nyumba, na sio kama na kutusi michupi yako ya mtumba. Ndo ili hapa hili hapa lichukue basi, hili hapa lichukue tena, hili hapa lichukue basi, hili hapa beba beba, haya tena beba sheba. Ah, chupi nyingi hapa. Ah, chupi nyingi gang na magang yake. Awe meneja Chendu amsalimie MC Machete, mwambie hivi Chegama mnyama Chegama mtoto mnyama. Makondo Kigoma twende. Aha. Jamani. Aweki sofa, apigi bonjo, Big Boss Palaga. Wozuri, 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 wozuri. Sheila, Father Binade. Father Binade. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Ah, nimeipenda hiyo. Ah, muziki wa wakuru wa kurungwa.
Ni bange.